Ni King of Tree Tanzania, niite mfarume wa miti, niite Kapilima Wizard au Dr. Kapilima. Na leo ninawaleteni somo la pete ya blue bahari, jinsi inavyoweza kufanya kazi katika mwili wa binadamu na katika maisha ya binadamu. Ungana nami uweze kujifunza na kuelewa, usivae pete mradi tu kuvaa. Ni Dr. Kapilima, King of Tree, mfalme wa miti Tanzania. Ni follow Instagram kama Kapilima Wizard, Dr. Kapilima au Khalid Kapilima. Twitter napatikana kama Kapilima Wizard. Facebook nitafute kama Khalid Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, maarifa yangu, lakini pia MBUI CHAWAGI, bingwa mitishamba. Telegram imo pamoja na WhatsApp nitafute kwa 0653868559, 0653868559 na 0763220257, 0763220257. Gongo la Mboto mwisho wa lami ndiko ninakopatikana. Gongo la Mboto mwisho karibu na Thomas High School ndiyo duka langu la dawa za asili ninakopatikana. Wale mliokuwa nje ninapatikana Tanzania, Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Unahitaji huduma zetu, dawa zetu, upo mkoani au nje ya nchi, basi unafikishiwa bila tatizo lolote. Lakini kwa kuendelea kuwa na mawasiliano na mimi, basi unaweza kujiunga katika grupu langu la WhatsApp ukaendelea kupata elimu na ukajifunza mengi juu ya elimu ya tiba. Tega sikio lako uweze kunisikiliza nini ninachotaka kuzungumza. Rafiki zangu, kila mmoja amekuwa na utaalamu wake juu ya pete, kila mmoja amekuwa na ujuzi wake juu ya pete, lakini kile ninachofundishwa mimi ni tofauti anachofundishwa mwingine. Kwa hiyo mimi ninakupa kile ambacho ninachokifahamu mimi na ninachokijua mimi juu ya pete ili kusaidia wewe. Blue bahari inawakilisha bahari. Pete hii inawakilisha majini wa bahari. Pete hii inawakilisha marohani. Faida zake ukizivaa. Ninapenda sana kuvaa kidole cha kati kwa upande wangu mimi. Pete hii unapoivaa, majini wabaya wanakuwa hawakufuati na hawakufuatilii. Lakini kama unakuwa na marohani, basi marohani wako utawapa nguvu. Lakini pete hii inakupa kinga dhidi ya wachawi na watu wabaya. Lakini pete hii unapoivaa inakupa ufunguo wa riziki. Pete hii unapoivaa inakupa ufunguo wa riziki. Lakini pete hii pia unapoivaa kuna nguvu za kidunia unazikusanya pamoja na kisayari. Ina maana kuna nguvu za dunia na sayari ingine, kwa sababu dunia nayo ni sayari. Sayari ya dunia na sayari ingine unazikusanya wewe kwa pamoja. Lakini pia pete hii unapoivaa inaashiria amani na roho safi unapokuwa umeivaa pete hii. Lakini msaada unaosaidia ni upi sasa? Utakwenda kwa sonara, utamwambia nataka pete ya blue bahari, kama utaweka katika silver ama katika dhahabu. Utakuja utaichukua, utachukua arhuda utamimina katika grasi, utachukua meski nyekundu utamimina katika grasi, binti Arsudan utamimina katika grasi, utachukua Gift of Zanzibar utamiminia katika grasi, utachukua rose marashi utamiminia katika grasi, utachukua sharubati utamiminia katika grasi, utaiweka pete ile. Baada ya hapo utakwenda kuiweka nje usiku kucha ikae pale. Asubuhi unapokwenda kuichukua utaifushia hudi, na baada ya hapo vile vitu vingine utaweka katika maji, utakwenda kuoga. Zeni unaporudi basi umtafute mtu au mwalimu akuvarishe hii pete kwa manuizo maharumu. Utapoivaa hii pete, utapokwenda kulala, basi utapata maelekezo, utapata njozi nini ufanye ili kupe mafanikio. Mimi nimekudokeza kidogo, uendelee mwenyewe, ila nimekupa yale ambayo mimi niliyoyafanya na ndio ninayoyafanya. Mungu awabariki sana. Endapo unasumbuliwa na maradhi ndani ya mwili na nje ya mwili, matatizo ya kinyota, matatizo ya kipeme, ya kimapenzi, ya biashara, umestroke, umepata paralyze, lakini tumbo mvimba, miguu inawaka moto, miguu kuvimba, matatizo ya macho, vidonda vya tumbo, nguvu za kiume, uzazi, PID, Basi nakukaribisha kwa Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti, kwa ajili ya kujipatia tiba. Lakini unaweza kusubscribe channel yangu, kulike, comment na kushare uweze kupata elimu zaidi. Shukrani.